Sasa hivi kwa mfano tumefanya kazi fulani ya kutembea nchi nzima kukutana na wajasiriamali wadogo na wakati. Lakini unakuta katika watu tuliokutana nao almost watu 150,000, watu ambao wana TIN number, yani ile kitambulisho cha mlipa kodi ni 5% tu. Kwa hiyo watu wengi sana bado wanaona kama kodi ni kitu cha kwanza hawaijui, na wengine hawaoni umuhimu, na vile vile mfanyabiashara yeyote mdogo au wakati hafikiri kabisa kwamba mimi kwenda huko labda kutanifanya nipande kwenye biashara yangu. Kwa hiyo inabidi itengenezwe program za kuwaelimisha watu na vile vile utaratibu ambao utawafanya watu wapende kulipa kodi kwa ajili ya nchi yao. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo jingine ni kwamba kwa upande sasa wa mwananchi, ni lazima kumwangalia mwananchi kwa sababu mfanyabiashara hapa nchini anafanya biashara, analipa kodi TRA, lakini vile vile analipa tozo na vitu vingine kwenye halmashauri. Mtu anayelipa ni huyo huyo mmoja. Kwa hiyo ni vizuri sana wakati tunapitia hii sera ya kodi na maboresho ambayo tunafanya ya mifumo ya kodi, vile vile tuangalie na kwenye ngazi ya halmashauri na vile vile kuangalia taasisi zingine ambazo zinatoza vitu mbalimbali ndani katika kwa mfanyabiashara yule yule. Kwa sababu mwisho wake watu wanakuwa ndio maana tunaonekana kama vile serikali labda inabana sana watu.
Inabana sana. Mm.
Kwa sababu unakuta mfanyabiashara mmoja anafatwa na vitu karibu 15 kwa ajili ya kuvilipa kwa na nyakati tofauti tofauti. Wakati zile fedha labda zingeweza kwenda kwenye kodi, zingeweza kwenda tu TRA. Kwa sababu kwa mfano wafanyabiashara wengi sana wanalalamika, unalipa TBS, unalipa OSHA, unalipa service levy ya halmashauri, unalipa sijui fire, unalipa vitu vingi sana. Ukiangalia hizo hela zote ukizikusanya ni nyingi kuliko zile zinazokwenda TRA. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo la kuliangalia, kwa sababu sijui kama zile fedha zikikusanywa kule baadaye zinakuja kwenda kwenye mfumo wote wa serikali kusaidia serikali kuendesha nchi. Kwa sababu mimi nikiangalia kwa study ya haraka haraka tulikuwa tunafanya kuangalia kwamba mfanyabiashara ambaye anataka kurasimisha biashara yake, njia yake ni ndefu namna gani? Njia ni ndefu na vitu ni vingi sana. Kwa hiyo haya ni maeneo ya kuangalia kwamba tusiangalie tu mamlaka ya kodi peke yake, tuangalie pia watu wengine ambao wana tozo mbalimbali ambazo pia zinaleta athari ya mtu kuona hawa ndio wale wale ambao wanasumbua wafanyabiashara. Yeah.
Na tukija kuangalia kama kwa upande wa wafanyabiashara wadogo, baada ya kufanya hizo tathmini zenu, kodi sana nyingi wanazilipa za aina gani?
Ya, wafanyabiashara wadogo kwanza kama nilivyosema hawana kitambulisho cha mlipa kodi. Kwa maana hiyo ni kwamba kwenye biashara yake halipi kodi. Kama analipa kodi, atakuwa analipa kodi pale ambapo inamlazimu. Yaani kwa mfano, labda ananunua luku, labda analipa maji, labda ananunua bidhaa ambazo zina value add, ile VAT. Kwa hiyo hapo itambidi alipe kodi kwa sababu inamlazimu pale. Lakini yeye mwenyewe kwenye biashara yake kama biashara yake, anakuwa hivyo vitu havioni kama ni vya muhimu. Kwa hiyo kuna haja ya wakati tunasema serikali iongeze, kizungu tunasema tax base. Tax base ni ile kwamba kutengeneza shamba lako, kama unataka kodi lazima utengeneze walipa kodi. Sasa kuwatengeneza wale walipa kodi lazima uwe na wafanyabiashara ambao wanafanya biashara na watalipa kodi.
Ndio.
Kwa hiyo serikali inabidi hapo tujitahidi sana kuwatoa kule waliko wajasiriamali wadogo wadogo ambao ni wengi sana na wale wakati, ili waweze kuwa wanalipa kiasi fulani na wapende wenyewe kulipa, wasione kama ni adhabu na vitu kama vile.
Kodi zipi ambazo wanalipa sana yani?
Yeah. Kodi ambazo wanalipa ambazo kwa kweli lazima walipe ni kodi ambazo za VAT, VAT ambayo lazima uilipe wakati unanunua bidhaa fulani au unapata huduma fulani, hiyo ni lazima walipe.
Mm. Mhm. Ndio.
Lakini kodi ambazo zingine wanalipa tunaweza tukasema ni zile kodi ambazo zimewekwa, tunasema indirect tax, ambayo ni kodi ambayo imeingizwa ndani ya shughuli fulani ambayo unaenda kufanya au kitu fulani ambacho unaenda kununua. Kwa hiyo hizo wanazilipa, lakini halipi kodi kama mfanyabiashara.
Okay.
Halipi kodi kama mfanyabiashara, na kwa sababu halipi kodi kama mfanyabiashara, tunao watu wengi sana Tanzania sasa hivi tuna estimate wajasiriamali takriban watu kama milioni 8 wanajishughulisha na ujasiriamali. Na kwa sababu kila mtu anaweza kuwa anafanya biashara yake peke yake, anaweza kuwa ameajiri watu watano na kadhalika. Kila mtu anafanya, kwa sababu watu wengi sasa hivi wamejiingiza kwenye hizo shughuli za ujasiriamali. Lakini sasa wangeweza Kuwa na kautaratibu wakalipa kodi vizuri, serikali ikatengeneza mazingira mazuri na wao wakafahamu muhimu na wakapenda kuilipa kodi kwa ajili ya nchi yao. Itakuwa ni jambo zuri sana.
Na unafikiri labda maana yake yapo, unagusia kwamba elimu bado haijafika vizuri.
Lakini elimu bado haijafika, elimu bado haijafika. Na vile vile kwa kiasi kikubwa ni elimu. Kwa sababu pamoja na kwamba watu wengi pia wanaogopa tu kwamba labda nikiwa rasmi zaidi, biashara yangu ikiwa rasmi nitatakiwa nilipe kodi, lakini pia wengi tu hawafahamu. Kwa sababu elimu ingefika, kwa sababu watu wangekuwa na elimu kwenye masuala ya kodi. Watu wafanyabiashara wengi hawajui kabisa hizi sheria na wala hajui yeye haki zake kama mlipa kodi ni nini. Kwa hiyo ile inasababisha mara nyingine wanatumika vibaya, kwamba watu ambao wana nia mbaya ya kuwachukulia pesa zao, kutoa rushwa na kadhalika, wanatumia kwa sababu wao wanakuwa hawana elimu. Kwa hiyo tungewekeza sana kwenye kuelimisha watu kwenye haya masuala yote ya kodi, watu wakaelewa vizuri, yatasaidia sana nchi yetu.
Okay. Na sasa hivi sasa ndo kuna hiyo tume inakusanya maoni ya wadau. Labda wewe ungependa labda uzungumzie katika area gani ambayo unafikiri kwamba itakuwa rafiki sana kwa wafanyabiashara wadogo?
Ya, mimi area ambayo nataka kuzungumzia ni kwamba watu ambao tume ambayo inafanya hii kazi imwangalie mfanyabiashara kwanza, mtu ambaye hana elimu, lakini pili, watu wengi, wafanyabiashara wengi wako nje ya mfumo. Kwa hiyo waangalie jinsi ambavyo watawaingiza kwenye mfumo wafanyabiashara, hata kama ni wadogo na hata kama wakati, kuwe na mfumo rafiki kabisa wa kuwafanya walipe kodi kiasi, hata kama kadogo, kuliko ambavyo hawalipi kabisa. Kwa hiyo hicho ni kitu muhimu, lakini tatu, waangalie mifumo mingine ndani ya serikali ambayo yote inamwangalia mfanyabiashara mmoja. Kwa hiyo hii itasaidia sana kuinua kwanza morali ya mtu ambaye anataka kulipa kodi na kuona kwamba nchi yangu kweli inanifanyia jambo la maana. Yeah.
Okay, asante. Inatosha.